Mtazamaji, ni safari ya takribani kilomita 35 kutoka Victoria mpaka Kivule jijini Dar es Salaam. Nia yetu ni wewe uweze kujifunza mapishi kutoka kwa wanaume. Jina langu ni Hermina Mkude na hii ni Mwanaume Jikoni. Mgeni wetu ni nani? Twende. Mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante. Jiko Point leo tunafurahi sana kuwa na wewe.
Karibu.
Asante sana. Mtazamaji, kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba tupo maeneo ya Kivule na leo tumeenda kumtembelea kaka yetu fulani hivi, yeye ataenda kutuonesha ni kitu gani amekuandalia siku ya leo. Karibu ujitambulishe watazamaji wakufahamu.
Naitwa Tyson Angelo. Nimeandalia leo wali maini.
Oh, mahitaji gani muhimu kwa ajili ya wali maini? Na naona maini yanavutia.
Hapo nimeandaa nyanya maji, karoti, kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji.
Oh, kwa hivyo vyote vinatumika kote kwa ajili ya wali na huko au kwa ajili ya huku tu?
Hivi kwa ajili ya maini. Ndio.
Sawa, basi unaweza kutuandalia tuendelee. Kwa hiyo hivyo unavyoweka mbegu unakuwa unatoa au maana watu wanasema ukiacha na zile mbegu huwa zinaleta ladha ya uchachu kwenye mchuzi.
Mbegu zinabaki.
Zinabaki.
Yeah.
Au usikiagi ile ladha ya uchachu?
Ipo lakini ndo nahitaji.
Oh, kwa unapenda mchuzi ukiwa mchachu mchachu.
Yeah.
Sawa. Kwa na hivyo pia unavisaga?
Yeah, sivisagi, nakatakata.
Oh.
Yeah.
Basi acha nikuache uendelee, watazamaji waendelee kujifunza.
Yeah, sawa. Nitaweza kukata maini. Nishamaliza kuandaa viungo vyangu, nitafunua jiko kwanza nianze kuchemsha nyama. Nitawasha jiko langu. Nitaweka maji yangu ili mboga isiweze kuungua. Nikishaweka maji nitafunika ili mboga iweze kuchemka. Wakati mboga yangu inaendelea kuiva, nitaanza kuandaa mchele kwa ajili ya wali. Nitaanza kuosha.
Nitabandika maji ya ubwabwa. Kishaweka maji, nitaanza kuweka mafuta. Naweka mafuta kiasi kidogo sana, kwa sababu mimi sipendi sana mafuta. Na nitaweka na chumvi kiasi. Nitachukua mfuniko wangu, nitafunika maji ili yaweze kuchemka haraka. Maana ukiacha wazi hayachemki haraka. Baada ya kukauka maji yangu, nitaweka mafuta.
Mtazamaji, bila shaka umeenjoy na kujifunza kitu kutoka kwa Tyson. Ametuelezea hatua baada ya hatua katika pishi hili la wali na maini. Hii ni Mwanaume Jikoni, bado tunaendelea kujifunza na sasa tunaenda kuangalia maendeleo ya pishi letu limefikia wapi. Tyson, tumefikia wapi?
Naona tumefikia mwisho na tutazame chapati zetu kama tayari. Naona chapati zangu kishaiva, ubwabwa ushaiva. Ubwabwa ushaiva. Next na mboga itakuwa tayari.
Inanukia. Mtazamaji, I wish ungesikia harufu ya hiki chakula.
Next na mboga yangu itakuwa tayari.
Basi tuzime jiko ni hapa. So Tyson, ukisikia nishati safi ni kitu gani huwa kinakuja akilini mwako? Ukisikia nishati safi.
Nishati safi, mimi najua nishati safi ni kutumia jiko la gesi au umeme.
Hauko mbali. Mtazamaji, nishati safi ni kama alivyoeleza Tyson kwamba ni matumizi ya gesi, umeme, kiujumla ni zile nishati ambazo hazichafui mazingira. Kwa hiyo unaweza ukatumia gesi, ukatumia umeme, kuna mkaa mbadala na kuna ile inaitwa biogas pia unaweza ukatumia. Ulishawahi labda kutumia mkaa vile, mkaa au kuni?
Yeah.
Ushawahi kutumia?
Ndio.
Ni changamoto gani umewahi kukutana nazo ukitumia mkaa, ukitumia au kuni?
Changamoto kutumia, kwa kutumia kuni, naweza chakula kikaiva tu chini au kikaiva au kisiive vizuri. Yeah.
Lakini ukiangalia uki Ukifananisha labda na hivi ambavyo unavyotumia jiko la gesi, unaona kuna tofauti gani?
Tofauti upo. Kwenye gesi kinawahi kuiva, ila kwenye jiko la kuni kinachelewa kuiva.
Labda moshi umekuwa kusumbua.
Moshi unasumbua.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapika huku mafua yanatoka.
Unalia au unalia.
Haya, sawa Tyson. Mimi kusema kweli I can't wait kuonja hiki chakula kwa sababu kinanukia. Okay. Napakua mwenyewe ama nipakue?
Yeah, kwa mwenyewe.
Mtazamaji, nimepewa hiyo fursa. Kwa kweli Tyson upo vizuri. Chakula ni kilaini kama unavyokiona, hakiboi kwamba unaweza ukakipakua kina mchele mchele au tunapenda kuita kiini. Sasa mimi wacha nionje. Tyson, hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, ukila unasikia kuna kale ka harufu kazuri ka kitunguu swaumu, alafu pia kuna karaza kahoho, hoho inasikika. Yaani ukila kale kashombo kama maini haukasikii kabisa, ni perfect kabisa. Hongera Tyson.
Asante.
Tyson, chakula chako ni kitamu na ni kizuri, kinavutia.
Ndio.
Sasa katika tangia uanze harakati za kupika, ni kitu gani hutakuja kusahau?
Jambo labda ambalo sitakuja kusahau. Mara yangu ya kwanza mtu kuja kuonja chakula jikoni kama ulivyoonja wewe.
Oh. Mtazamaji. Kwa tangia uanze kupika hakuna ambaye amewahi kula chakula chako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndio nimefungua.
Wewe ndo mtu wa kwanza.
Bahati iliyoje. Asante sana Tyson. Sasa imekuwaje tangia uanze kupika hakuna mtu ambaye amewahi kuonja chakula chako?
Yeah. Asilimia kuwa mimi niko peke yangu. Hakuna mtu alikuwa anakuja kunitembelea tembelea.
Kwa hiyo ukipika unakula mwenyewe.
Yeah.
Hamna hata siku marafiki labda wamekuja wamekushtukiza pa wamekuta umepika.
Hapa. Yeah.
Interesting. Haya, sawa. Na labda tangia ujue kupika, labda watu wengine walivyojua unajua kupika, maoni gani hasi uliwahi kupewa kwa sababu unajua kupika mtoto wa kiume?
Kuna mtu mmoja aliniambia kuwa najua kupika tu, labda nipambane
Yaani upambane kwamba yani uongeze juhudi.
nirudi. Yeah.
Okay. Unajua kukutana labda mtu anakwambia labda, "Au unajua kupika mtoto wa kiume, sijui nini." Yaani kuna yale maswala, kuna yale mawazo ya watu kwamba wakimwona mtoto wa kiume anapika sijui wanamuonaje. Unajua kukutana na hicho kitu.
Kipo lakini mimi sijawahi tokea nacho.
Okay. Kwa unawashauri nini wale wanaume ambao wao hawapendi kupika?
Washauri waweze kupika. Yeah. Wajifunze kupika, waweze kupika. Maana hata ukiwa mwenyewe sio lazima kwenda kula hotelini. Utapika mwenyewe chakula.
Sawa, kwa hiyo muda wote huo unapika, hauwezekani ukawa umeenda kula labda kwa mama ntilie hotelini au popote.
Hapana, labda niwe naumwa lakini nakula hapa kwa sababu naweza kupika na napika mwenyewe.
Muda wote kila siku.
Yeah.
Wow. Mtazamaji, huyu ni Tyson na naendelea sana kujifunza kitu kikubwa kutoka kwake, na nilichonifurahisha zaidi ni kwamba mimi ndo wa kwanza tangia Tyson aanze kupika, mimi ndo wa kwanza kuonja chakula chake. Najisikia ufahari kusema kweli. Tyson, asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Asante sana kwa kutufundisha pishi hili, asante sana kwa kutuelimisha na vitu vingine pia. Siku nyingine pia tutarudi kwa sababu hili pishi natamani tena niwe mtu wa pili kuonja tena.
Asante.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Tyson na ametufundisha jinsi ya kupika wali na maini. Na mimi kitu kikubwa ambacho ninajivunia na kuenjoy ni kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kuonja chakula cha Tyson tangia aanze kupika. Basi usiache kututembelea katika tovuti yetu at www.jikopoint.co.tz. Lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii iwe Facebook, Twitter au Instagram tunapatikana at Jiko Point.
Jina langu ni Hermina Mkude. Yawezekana siku nyingine ukavutiwa, tuje tukutembelee utuonyeshe maujanja, basi unaweza kututafuta kupitia nambari ya simu ya 0677088088. Wacha mimi nikaenjoy chakula cha kwanza kukionja cha Tyson tangia aanze kupika.